Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia zawadi kama hivi kwa ujio wenu katika parokia yetu, na tumefaidika sana na wazee wetu watafaidika, watafurahi. Naombeni tena mara baada ya misa takatifu wazee wote ambao walipita umri miaka 60, ingawa alisema miaka 50 na miaka 50, subiri kidogo, lakini miaka 60 waliopita, naomba tuelekee pale ukumbi wa chekechea, tutakuwa na shughuli ndogo. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Pia nitumie nafasi kuwapongeza sana nyinyi wanakwaya. Ni kweli miaka 25 imepita, lakini kweli hawajazeeka, si ndio? Wanaendelea kama vijana kabisa. Hongera sana. Na napenda kufananisha na wazee wetu na mwalimu wetu wa kwaya. Mwalimu wetu wa kwaya kawaida kuna sauti mbalimbali ipo, si ndio? Mimi sio mtaalamu, hata ninashindwa kuimba hapa kwenye misa, ni kweli. Sasa yeye anaunganisha wote, na sasa itakuwa sauti nzuri, sauti mbalimbali, sauti ya kwanza, pili, tofauti tofauti, lakini anaunganisha sauti nzuri. Kama hivi wakina baba, babu na bibi, mtaweza kutengeneza familia yako, nyumba yako kama kwaya. Mtoto wa kijana mvulana ana sauti yake, sawa? Mke wake ana sauti yake, watoto wana sauti yao, kuna kelele pale. Lakini ukiwa tayari kusimama vizuri pale nyumbani, utaweza kutengeneza familia kama kwaya yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hino wito mkubwa. Na pongezeni sana nyinyi nyote. Jioni kuna sherehe, na wakaribisha wengine pia tushiriki pamoja katika sherehe yetu. Jambo lingine ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa mwitikio mzuri kutoka waamini wetu. Tumeweka lengo kuu kwa ajili ya kufanya siku ya kufunga ndoa pamoja siku moja. Tumeweka lengo kuu kuwa na familia 50, na kwa baraka ya Mungu familia 65 wameitikia. Kwa hiyo naombeni endelea kuombea familia hizi kusimama imara kwenye uamuzi wao. Na pia naombeni jitahidi kushiriki katika mafundisho yanaendelea hapa parokiani, ambao walichukua fomu warudishe. Sister parokia atakuwepo ofisini, naomba rudishe wiki yenyewe. Jambo lingine, tunatafuta, tunakusanya namba za bahasha za zaka za kila familia. Na kwa kila familia hakikishe kila familia ina bahasha yake ya zaka. Na fomu imeshaandaliwa tayari. Viongozi wa kila jumuiya naombeni wafike ofisi ya halmashauri walei, chukua ile form, rudisha, kama chukua kama wiki 2 wiki 3. Mnafanyaje? Kwanza kabisa mtaandika namba za bahasha za kila familia kadri wanavyo. Kama wengine hawana, naombeni fuatilia hapa ofisi ya sister au halmashauri walei, chukua bahasha, fikisha kwa kila familia na andiki ile namba pia kwenye sehemu yake. Na ikikamilika form nzima, naomba rudisha ile form kwa ajili kumbukumbu yetu ya parokia. Inaeleweka? Ni jambo rahisi sana tu, naomba tusaidiane. Jambo lingine, sisi kama tunafahamu tulianza au tunaendelea na ujenzi wa ukumbi wetu pale, tunaweka zege chini. Na ile swali la nini ni kanisa au ukumbi hapa haipo, tuache hiyo. Lengo mbele yetu kuna matukio makubwa, kwa mfano ni ndoa za pamoja na pia kufunga mwaka jubilei. Kwa hiyo tunafikiria kufanya katika ukumbi wetu. Kwa hiyo kabla ya tumalizie kuweka zege chini, ndio tuandae mazingira vizuri. Kwa hiyo naombeni ambao walikuwa wanaendelea, walikuwa wametoa ahadi ambao hawajakamilisha na wamejitahidi kuchangia kukamilisha, ambao wanapenda kuchangia tena mnakaribishwa pia, kwa sababu kwa ajili ya shughuli hiyo pekee tunahitaji milioni karibu na 36, na mikononi sisi tuna kama milioni 15 na tu kamili. Kwa hiyo naombeni jitahidi kushirikiana kumalizia kazi hii. Napenda kuwapongeza sana wanachama wa Mtakatifu Agostino kuandaa semina jana na leo. Naendelea na shughuli hii. Napenda kuwapongeza sana waamini wetu hasa wanakamiliani Na pia masista wetu wa pia kwa sababu wanapenda sana kuwatembelea wagonjwa hasa wazee na kuwasalimia. Kwa hiyo naomba tuwapongeze na makofi vigelegele. Na wiki ijayo inaitwa ni kama Dominika ya upashanaji habari. Sasa upashanaji wa habari. Basi tutakuwa na mchango maalum, lakini sawa. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya siku hiyo. Asante. Nyinyi mnanifundisha mambo mengi, mamunyiko ya maadili ni mmonyoko. Asante. Asante. Na tusimame tupokee baraka.